Twalamine bechu tobele emo, bibonde byeto byose bibele omo, monga cheto chose chibele emo, nondo cheto chose chwatato chile omo. Yashichule na wa mwito, bibonde byose byabekanu ana. Yashichule na wa mwito, mamba mose mashikala bwase. Yashichule na wa mwito, monga chabula iyeta bato. Yashichule na wa mwito, yanga myamate mwana wa mbondo.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, mtazamaji wa Kasako Media, mimi ni Charles Msambia Lengelela. Leo tunayo furaha kubwa sana kutembelewa na mwimbaji wa nyimbo za gospel Bwana Jean Le Bon Berger Jean Dale ambaye amefanya vizuri kabisa kwenye siku hizo ambazo tumeziacha hapo nyuma, pamoja kwamba umeme umekata kidogo au tuseme kwamba pumzi imekata kidogo, lakini si kivile. Mashabiki wake wengi sana wanataka kuuliza kwa nini upo kimya na ujio wake utakuwa vipi tofauti, maana tukiwa tuingie 2025 bado hatujaona kibwagizo chake chochote kile. Sababu nini? Atueleze vizuri sana ikiwa kuna kolabu ambazo zinazofuata hapa, mambo mazuri ambayo atakayowajia nyinyi mashabiki wake na baadhi ya ulimwengu mzima wa gospel. Tutakuwa na mengi sana ambayo tutakayozungumza. Nipo na akina Robert ambao wanatengeneza mambo vizuri sana. Karibu kiongozi, habari ya saizi?
Salama.
Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai.
Asante. Ulisema jina la akaunti yako?
United Gospel Band ndo account channel YouTube yangu.
Aha. Okay, safi sana. Leo tupo ndani ya Kasako. Unajisikiaje na?
Ni sawa tu. Naona mandhari yako vizuri, hewa nzuri ndani ya ofisi ya Kasako TV. Mmejitahidi, hongereni.
Okay, asante sana. Wengi watu ambao wanaokufuatilia, wapenzi wa nyimbo zako, wana gospel, wamestuka kidogo baada ya kuona ukimya, kama vile ukame kidogo wa nyimbo. Nini kinachosababisha? Kinakusibu kitu gani?
Ni kweli nipo kimya tangia 2024 tulifanya kazi za mwisho, sijui ilikuwa mwezi wa ngapi ule, na hadi leo tupo kimya, lakini hatukuwa kimya sana kivile. Wahenga wanasema ukimwona koba anainama jua anatunga sheria. Kwa hiyo si kwamba tuko kimya kivile, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaandaliwa, na niwape tu matumaini mashabiki zangu, wapenzi wa nyimbo za gospel ya kwamba Mungu akisaidia hivi karibuni tu tunaingia kwenye move kama kawaida. Kwa hiyo siku hizi tu za usoni hapa kuna nyimbo ambazo zitaanza kupeperushwa mtandaoni. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula, wajiandae tu vilivyo, watafurahi.
Lakini ukimya ulikuwa umesababishwa na nini?
Ukimya, unajua sometimes mambo ni mengi, mambo ni mengi, familia inakuhitaji, kanisa inakuhitaji. Sasa inafikia sehemu inabidi kwanza uache kimoja ili vingine vipate nafasi. Lakini si kwamba tulikuwa tumeacha kama jinsi walivyokuwa nafikiri, hapana. Ni kwamba nilikuwa nipo kazini. Licha ya kwamba sijatupa wimbo mtandaoni, lakini nilikuwa naandika nyimbo na audio zipo, nilikuwa naingia na studio nafanya kazi. Audio zipo. Kwa hiyo siku hizi ndo tuna ratiba sasa ya kuanza kushuti video ili tuangalie jinsi gani tutakavyo kukaribisha mwaka wetu wa 2025.
Kwa hiyo tuseme hiyo ndio fungua mwaka ambayo mtakayoitoa.
Yes.
Okay, safi sana. Wengi wanalalamika kwamba haujapiga ngoma ya lugha yenu Kibembe. Ngoma zako nyingi sana ni za Kiswahili, unachanganya changanya na Kiingereza, Vifaransa fulani. Sababu nini? Hauna ule ujuzi au wanaoandika hamwakumbushi kuhusiana na hilo?
Tunaandika sisi wenyewe, nianzie hapo. Sisi wenyewe ndo tunaandika, iza mimi mwenyewe ndo naandika nyimbo zangu. Na kuhusu swala la lugha, wimbo utakao kuja hapa suni tu hatujachanganya lugha, ni Kibembe kwenda mbele. Kwa hiyo Wabondo wakae tayari.
Kwa hiyo baada ya malalamiko kwa mengi sana umeamua sasa kupiga sasa Kibembe.
Wabondo wajiandae, huu unakuja kabisa. Unakuja ni wimbo wao.
Okay, safi sana Bwana Jean Dale. Kuna watu ambao hawajakufahamu vizuri.
Hebu waeleze kidogo watu fulani ambao ushawahi kufanya nao kazi nje na ndani ya hapa tunapozungumzia.
Nje na ndani ya hapo watu ambao nimesha kufanya nao kazi wapo wengi, wapo wengi. Tuna ndugu Boniface nilifanya naye kazi USA. Ni wengi. Tuna ndugu yetu Komando wa Yesu kwa Dar es Salaam, fanya naye kazi. Tuna sister Madam Martha Ida Martha Baraka, naye pia nilifanya naye kazi. Lakini pia kuna kazi ambayo nilifanya na ndugu yetu ambaye anaitwa Bilali, wengine wanamuita Christopher, yupo USA. Kazi ni nyingi, kazi ni nyingi ambazo tumeshashirikishwa na kushirikisha watu. Kwa tukianza kutaja hapa tutakokota muda.
Muda ya.
Yes.
Okay, vizuri. Unajivunia nini kwenye tamthilia yako hii ya uimbaji? Maana mpaka dakika hii kama kuna kaukimya, inawezekana kama vile umesharizika.
Si kwamba tumesharizika, kwa maana hii ambayo tunaifanya ni huduma, ni huduma, na tunachojivunia ni kwamba tunapoimba nyimbo za Injili pia tunahabarisha, aidha tunahubiri mataifa. Kwa mimi ninachojivunia hasa ni kuona pale kuna watu ambao wanakwenda kumtambua huyu Mungu, wengine wanamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kupitia kile ninachokifanya mimi. Hicho kwanza ndo najivunia. Kuna watu kweli wanamjua Mungu kupitia kile ambacho nakifanya, na wengi tu message zao waga nazipokea, wengine simu waga wananipigia, na wanayoyaongeaga ninayo mimi moyoni, lakini nihakikisha kwamba baadhi ya wengi wanaweza kumtambua huyu Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kupitia kazi ambazo nazifanya. Hicho ni kitu kikubwa ambacho najivunia katika kazi hii, aidha katika huduma hii.
Okay. United Gospel, una timu ya watu wangapi pale?
United Gospel Band ina timu ya watu wengi wasiopungua takriban 10 na wote wapo. Labda tu waweza ukauliza kwa nini kwenye baadhi ya nyimbo wengine hatuwaonaji. Watu wapo, ila sema tu business ni nyingi, business ni nyingi, na hizi ni kazi ambazo zinaomba mtu kujitolea. Ni kazi za kujitolea. Sasa hauwezi ukamlazimisha mtu njoo tufanye, lakini mko pamoja naye.
Ndio.
Mko pamoja naye, lakini nafika sehemu anagubikwa na mambo mengi kiasi kwamba anakwambia anaenda tu kafanye, tuko pamoja. Na kweli ukimwomba ushirika wa mawazo anachangia mawazo, mambo kama hayo. Kwa hiyo United Gospel Band ni kundi ambalo limekusanya baadhi ya watu wengi, na wengine hatuko nao hapa. Wengine hatuko nao hapa, vijana wametawanyika kwenda anajitafutia riziki, lakini tuko pamoja nao kikazi.
Mpo zaidi ya 10. Upande wa management umekaaje? Maana kama vile bado sijaelewa vizuri.
Upande wa management mimi sometime waga nakwepa hayo maneno. Management, mtu akisema kwamba ana management, management ina mambo mengi sana, ila mimi niseme tu kwa upande wa mafadhili. Mafadhili za masupporters tuko nao na wapo tu vizuri, wanafanya kazi na sisi kwa imani ya tunafanya nao kazi vizuri. Supporters wapo tena wengi tu wanatusapoti katika kazi zetu hizi. Licha ya kwamba hakuna kundi ambayo inakosa viongozi, lakini tunao.
Okay, vizuri. Tulipoanza ulizungumza kwamba kuna collab ambayo mtakakuja kuidondosha hapa ya lugha ya Kibembe. Wazee wetu wa Bondo wakae mkao wa kula, kila kitu kitakwenda vizuri. Je, kutakuwa na collab, kutakuwa umeshirikisha mtu mwingine au itakuwa tu ni United Gospel Band tu peke yao?
Yaani ni sisi tu peke yetu, na hizo ni mimi peke yangu, sijamshirikisha mtu. Sijamshirikisha mtu. Maana sio collab.
Wengi wanaweza kastuka baada ya kuona kwenye channel yenu ya United Gospel Band kuna nyimbo zingine za kina Brother Winners na kati ya USA pale, sijui wanaitwa Omega wale kama sijakosea. Hivi hebu watoe shaka na hilo swala, labda unaweza kufikiri umemaliza kabisa jumla au ndo umeshawauzia channel hiyo, mnakuaje?
Channel haijauzwa, channel haijauzwa na watu wa Omega Band. Omega Band ni kundi ambalo tunafanya nayo kazi hii kazi moja, kwa maana wao wanaimba gospel na sisi pia tunaimba gospel.
moja,
Sasa ilifika sehemu wakawa wametushirikisha na kuomba kwamba baadhi ya kazi zao wao wanawekeza pale kwa kutokupoteza kila ambacho wanakifanya. Kwa hiyo tukaona bado tunafanya kazi ni lile moja, hakuna umuhimu sana wa kuzinguana. Tukawakaribisha na ndio hivi waga tuko nao sambamba kabisa. Ina maana ukisema Omega Band, ukisema United Gospel Band ni kama mapacha. Tunatembea kama mapacha yani. Ndio jinsi ilivyo, lakini si kwamba channel imeuzwa, hapana, channel ipo. Channel ipo, haijauzwa.
Okay, mtazamaji wa Kasako Media, hebu tupate kwanza kipande cha wimbo wake ambao tayari tunao hapa. Hebu tucheze kwanza afu tutarudi tena.
Mjinga anajisifu vyote alivyo navyo ni kwa nguvu zake, tena anajisifu tegemeo ni akili zake, anajisifu vilivyo asingeweza bila nguvu zake. Oh, pole, pole. Anajisifu mbele za watu ni ujanja wake, anasahau Muumba wa mbingu na vitu vyote, anakataa katukatu kutaja jina la Mungu wake. Oh, pole, pole.
Okay, mtazamaji wa Kasako Media, ndo tumetoka kupata kipande cha wimbo ambao unakwenda kwa jina ni Neema. Umekwenda kuburudika vya kutosha. Ikiwa unataka kuja kujiunga naye bwana, unaweza ukatutafuta kwenye comment hapo, au atataja namba zake za simu ili kwa mazungumzo zaidi. Bana, tunataka tupate verse kidogo ya ngoma hiyo ya Kibembe, au ndo tunataka kuanza kucheza mchezo kabla hata muziki?
Asi vibaya.
Unaweza ukapiga hiyo vocal hapo.
Coming soon zipo.
Haya, acha tusikie kama kweli wewe ni mwimbaji.
Sawa.
Usije ukafoja.
Twalamine bechu tobele emo, bibonde byeto byose bibele omo, monga cheto chose chibele emo, nondo cheto chose chwatato chile omo. Yashichule na wa mwito, bibonde byose byabekanu ana. Yashichule na wa mwito, mamba mose mashikala bwase. Yashichule na wa mwito, monga chabula iye tabato. Yashichule na wa mwito, yangamya mate mwana wa mbondo. Mashele mamo malo kimba bondo, miwechi ya bitanga chamba bondo, noshilo bolo byakela mba bondo. Twalokwa na beni, bobo bolefi bwa bulamba bondo, minyeko mwana wa ula mebondo, mabe mamanga malemba bondo, betu twalokwa na beni.
Imetosha, makofi kidogo jamani. Okay, safi sana. Hivyo ngoma inakwenda kwa jina gani?
Hii ngoma itakwenda kwa jina la Babondo.
Babondo. Umezungumzia zaidi sana kuhusiana na mauaji humu ndani.
Yes.
Hiyo idea imekuja kutokana na nini?
Unajua katika kuandika nyimbo kuna idea zingine zinatokana na vitu waiza uhalisia wa maisha jinsi yalivyo kwa sasa. Ina maana kuna maartist ambao wanaandika tu nyimbo kulingana na mazingira wanayoyaishi kwa sasa, na tukiangalia kiukweli msimu huu ambao tunao, aidha miaka hii ambayo tunaishi, vifo vimekuwa vya kupindukia. Alafu vifo sio vifo tena vile vya kusema kwamba mtu aliugua sana, yani vifo vingine inakuwa tu vya ghafla, Mtu alishinda yupo sawa, alafu anaamka tu maiti.
ghafla ghafla tu.
Sasa nikataka katika wimbo huu watu tujiulize swali, kwa nini hiki? Hususan kwenye kabila letu sisi Wabembe, lazima tujiulize swali, kwa nini hiki? Ya, ndo ambacho nilitaka tu niachie watu katika wimbo huu, tupate kujiuliza ni wapi ambapo tumekosea, hasa hasa misiba hii, vifo hivi ambavyo vinatutokea ambavyo ni vya kushtukiza. Vinashtukiza sana, vinaweza vikasababisha watu wengine Watu wengine kuasi hata miji yao. Tujiulize ni kwa nini? Ni kwa nini?
Safi sana. Nyimbo zinaimbwa za kuhimiza Wabondo waachane na vitu kama hivyo. Waimbaji wanazidi kuimba, mahubiri ndo hivyo kila kukicha, wachungaji ndo hivyo wanapita kila mitaa, lakini mabadiliko bado hatujapata. Nini kingine ambacho kinaweza kikafanyika? Maana ni nyimbo zimeshapigwa sana za kutaka watu wabadilike kidogo, lakini mwafaka bado haujaonekana. Labda kuna njia nyingine ambayo inaweza ikatumiwa.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba kuhusu masuala ya misiba haya ambayo yana misiba hii ambayo inatokea tokea, kwanza ni andiko linatimia, ni andiko linatimia kwa sababu tuliambiwa na kufa na kufa utakufa, na kufa utakufa.
utakufa,
Lakini kuna misiba mingine watu tunabaki tu tunashangaa, tunabaki tu tunashangaa na kusema kwamba kuna mabadiliko yapo na yatakuwepo, kwa maana inatakiwa watu wajirudi, watu wajirudi, tujielewe tulikuwa wapi, tuko wapi na wapi tunaelekea. Tukijirudi, tukikaa chini vizuri kutafakari kwa nini hili, nafikiri tutapata tu mwafaka. Hamna jambo ambalo linakosa suluhisho. Lazima suluhisho iwepo, lakini tukimshirikisha Mungu, tukimshirikisha Mungu. Kwa hiyo mabadiliko yatakuwepo, si kwamba tunayoyashuhudia ndo yaliyodumu, aidha ndo ambayo mababu zetu walikwenda kuyashuhudia shuhudia, hapana. Lakini hatuwezi tukasema ya kwamba kipindi hicho cha mababu zetu ya kwamba hali kama na hizi zilikuwa zinatokea, zilikuwa zinatokea, lakini zilikuwa zinatafutiwa suluhisho na watu, amani inapatikana na watu wanaishi kwa amani. Na vivyo hivyo, nina uhakika tu, nina uhakika one day suluhisho litapatikana na vifo kama hivi, kiukweli Mungu atasikia tu maombi ya walio wengi na amani itatanda katika kabila letu ile la Wabembe. Lakini bila shaka kabisa kabila letu limekumbwa na mambo mengi, linapitia vingi, linapitia vingi, lakini na uhakika tu ipo siku Mungu atajibu, kwa maana bado watu wanaendelea kumpa Mungu ujumbe huu na ipo siku atajibu.
Wengi wanazidi sana kushutumu vijana kuhusiana na jinsi wanavyojiendesha wenyewe kileo, vitu kama hivyo. Na bahati nzuri ni moja ya kati ya yale maneno ambayo umekwenda kuyataja.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Kuhusu swala la vijana, unajua ujana una mambo mengi. Ujana una mambo mengi, na si kwamba watu wanaweza wakashutumu vijana. Ukiangalia sana ndugu mtangazaji, ukiingia kwenye mjadala huo, uweke vijana hapo, uweke wazee hapo, kila watu watajitetea kwa upande wao. Kwa mimi kibinafsi siwezi nikachukua mzigo nipatie vijana, aidha nipatie wazee, hapana. Hapana. Hali ya kuwa kile kinachotokea tunakiishi sote. Tunakiishi sote. Ila tu kama jinsi nilivyosema hapo awali, ni sisi vijana pamoja na wazee tuweke vichwa chini, tujirudi. Basi Tushikamane.
tushikamane.
Hiyo itakuwa imeenda, kwa maana sidhani kama kuna mzee ambaye anaweza akapendelea katika familia yake vijana wapotee potee. Sidhani. Na sidhani kama kuna kijana ambaye anaweza akapendelea katika familia yake za jamii yake wazee ndo wapotee potee. Kwa hiyo akipotea kijana, mzee ananungunika, na akipotea mzee, kijana naye pia ananungunika. Kwa hiyo ni swala la uzee pamoja na ujana wakae chini pamoja, waangalie ni kipi cha kufanya kwa kuweza kusuluhisha janga hili ambalo tunalo.
Okay.
Yes.
Haya bwana, mimi niseme asante sana kwa muda wako bwana, kwa sababu unaona muda wetu ndo hivyo tena umekwishaanza kutukaba kisogo. Neno lako la mwisho au kabla hata tujafika kwanza huko. Ulisema kwamba hiyo ngoma Kibembe ndio inataka kufika sasa. Hatujajua utakuwa ni mwezi upi. Au tena ni mambo tena mpaka tufike tena mwezi Mei kule.
Hapana, mwezi wa 3 nina uhakika kwamba wimbo utakuwa online.
Kwa mashabiki wakae mkao wa kula.
Bila shaka kabisa.
Aha.
Yes.
Okay, safi sana. Baada ya hiyo kuna kolabo zingine ambazo zitakazofuata?
Ndizo nazifikiria. Nazifikiria licha ya kwamba sijakaa chini na wale ninaofikiria kufanya nao kazi, lakini naamini itakuja kolabo zipo.
Aha. Neno lako la mwisho ambalo unaweza ukazungumza na mashabiki wako pamoja na wote ambao wanaokufuatilia na wapenzi wako ambao wanaofuatilia sana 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 The United Gospel Band.
Sawa, mimi kwa upande wangu niseme kwamba na washukuru wote ambao wanachukua muda wao kukaa chini kwenye TV, kwenye simu zao kunifuatilia, aidha kufuatilia kazi ambazo nakwenda kuzifanya. Ni kwamba nawaheshimu sana, nawapenda sana, na Mungu aendelee kuwabariki, abariki kazi za mikono yenu, awazidishie kwa kila ambacho mnakifikiria kukifanya. Na pia ukitaka kupata nyimbo zangu hizi kama alivyouliza hapo, alivyosema hapo mtangazaji, ni kwamba ingia kwenye YouTube, kwenye simu yako, kwenye application ya YouTube pale andika United Gospel Band, utakwenda kupata nyimbo zangu nyingi sana, na ili uwe wa kwanza kuwa anapata nyimbo mara kwa mara, aidha kazi ambazo tunazifanya, basi waweza ukalike, ukacomment, lakini pia usikose kusubscribe channel hizo. Hilo litakuwa ni jambo la maana na utaendelea kuneemeka zaidi kiroho kwa yale ambayo tunakwenda kuyafanya, kwa maana anayeimba na anatoa injili kwa mara ya pili. Lakini pia kwa kumalizia niseme tu nimeshukuru mtangazaji, hususani kundi nzima aidha Kasako Media, nimekwenda kuwashukuruni sana.
Kasako Media.
Mungu awabariki kwa kazi ambazo mnazifanya katika jamii yetu hii, mnatuhabarisha, mnasababisha walioko tofauti na maeneo haya wapate yale ambayo yanakwenda kupita hapa kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwatumia. Lakini pia ndugu mtazamaji, ni kuombe ingia pia YouTube yako, andika Kasako Media, Kasako TV.
Kasako Media.
Kasako Media, like pale, subscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio ambayo yanapita hapa nyumbani kwetu, aidha mitaani kwetu. Hilo tu ndio ambayo naweza nikatoa kama neno la mwisho, lakini nawapenda sana.
Okay, asante sana bwana, sisi tumeshukuru sana kwa muda wako. Unajua mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo tena wa kipindi kingine kizuri sana, maana vipindi ni vizuri ambavyo vinavyoletwa na watangazaji mashuhuri, wale ambao wamebobea zaidi sana na mashuta wangu wazuri sana. Mi niseme sina la ziada kwenye gurudumu hili hapa. Nilikuwa na Jean Le Bon Berger, Jean Dale kwenye gospel hapa. Kwa hiyo mi niseme bye bye, alamsiki.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.